Katika chama cha CCM, na pia ameweza kuzungumza na kudai kwamba ameweza kuvuliwa ubunge wa jimbo la Kawe. Tuweze kufahamu kwamba Gwajima alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kawe. Nasoma kile ambacho ameweza kukiandika katika akaunti yake ya Twitter na kuweza kuzungumza au na kuweza kuweka wazi kwamba ameweza kuvuliwa ubunge pia na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tufahamu kwamba Gwajima alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia alitumia tiketi ya chama cha CCM ili kugombea jimbo la Kawe. Na tukumbuke kabla ya kugombea jimbo la Kawe kuna maneno kadhaa wa kadhaa ambayo aliweza kuyazungumza na kudai kwamba uchungaji ni sehemu mojawapo kubwa ya ni ngazi kubwa ambayo inaweza kukufanya ukawa bora kuliko mtu anayefanya kazi serikalini. Kwa hiyo huenda ndio sababu kubwa ambayo imeweza kufanya mpaka kuweza kuondolewa CCM, au kuna mambo mbalimbali ambayo alikuwa anayazungumza katika siku tatu mbili ambazo ameonyesha wazi kwamba anapinga serikali iliyopo madarakani kwa kile ambacho tunakifahamu au kwa kile ambacho unaweza kukisikia. Lakini ambacho ameweza kukiandika, nitakusomea kile ambacho ameweza kuandika. Ameandika hivi na nukuu kile ambacho amekiandika. Amesema hivi kwamba ni kweli Tanzania ni nchi ya amani na ni vizuri zaidi kuweza kuzungumza ukweli kwa kile ambacho kimeweza kunipata. Sitokaa kimya, bora niweze kuzungumza kile ambacho kimeweza kunisibu. Kwa sasa mimi sio mbunge wa jimbo la Kawe, nitaendelea kuwa mtumishi au nitaendelea kuwa mchungaji wa kanisa la Ufufuo na nitahimiza kile ambacho nakiamini, kwa sababu mimi nimeletwa duniani kwa sababu sijaletwa duniani kwa watu wengine, bali nimeletwa duniani kwa sababu ya wananchi, na nitaendelea kupambania wananchi, lakini sitoweza kukaa kimya. Nitaendelea kuzungumza ukweli wote ambao unaofahamu. Kwa hiyo kama ndo sababu ya kuweza kunitoa katika chama hicho, basi sitoacha kuzungumza, lakini nitaendelea kuzungumza ukweli wangu wote ambao naufahamu. Mwisho wa kunukuu ni kile ambacho ameweza kukiandika Gwajima baada ya kuweza kuvuliwa ubunge wa jimbo la Kawe. Lakini kwa wewe unasikiliza, unaona ni kile ni sahihi kuweza kuandika hivyo, lakini tufahamu kwamba sababu kubwa huenda ambayo imeweza kumpelekea Gwajima kuweza kuvuliwa ubunge na pia kuweza kufukuzwa katika chama cha CCM ni sababu ya kuweza kupinga serikali iliyopo madarakani, na pia iliali kwa jinsi ambavyo alikuwa anapinga na pia aliweza kuambia kwamba tumia hiari hiyo kuweza kuepuka kuweza kuchanjwa. Ni vitu vingi ambavyo alionyesha wazi kwamba anasimamia au ana msimamo wake, lakini hiyo ndio sababu huenda imeweza kupelekea. Na pia watu wengine wameweza kucomment pale, na mojawapo ya mtu aliyecomment amedai kwamba wewe kwa mara ya kwanza, anaitwa aliyecomment huyo anaitwa Frankie Philbert, amedai kwamba wewe kwa mara ya kwanza ulizungumza kwamba chama cha CCM hakina maana, na pia ulizungumza kwamba ubunge na mambo ya serikali hauna maana au hauna ukuu kama mtumishi wa Mungu. Kwa nini uliamua kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge? Mwingine anaitwa Amos Philbert amezungumza kwamba wewe uliiba kura pamoja na CCM yako, kwa hiyo acha wakuondoe kwa kuiba kura za wananchi. Na Halima Mdee alikuwa amekuwa mshindi, lakini kwa sababu uliiba kura na ndio maana imekutokea puani. Huyu ni mmoja wapo ya watu wengine. Mwingine ameweza kucomment anaitwa Gwajima Kitenge. Gwajima Kitenge anasema kwamba mchungaji, tutaendelea kukumbuka, lakini kikubwa zaidi uwe na amani baada ya kuondolewa katika chama chako cha CCM. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maneno au ni baadhi ya comment ambazo watu kadhaa wa kadhaa wameweza kuandika, lakini mojawapo ya watu ambao wameweza kuzungumza kitu kizuri amedai kwamba CCM ni chama ambacho kinahitaji kuweza kusikiliza sera zao, akihitaji mtu aweze kukikosoa. Kwa hiyo huenda kauli yako ndio imeweza kukuponza au kauli zako za kuweza kupinga serikali ndio zimeweza kukuponza. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kumuondoa Gwajima katika jimbo la Kawe. Kwa hiyo tuweze kusubiri, huenda wanaweza kuanzisha uchaguzi mwingine kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika, na tufahamu kwamba Gwajima alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo lazima uchaguzi utaweza kuwepo kwa sababu ya hiyo sababu ambayo imeweza kutokea. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba Gwajima ameweza kuondolewa katika jimbo la Kawe.
Kubwa zaidi kuwa nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani ili usiweze kupitwa na habari mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Na jambo lingine ambalo Rais Samia ameweza kuzungumza au Gwajima pia ameweza kuzungumza, amedai kwamba ataendelea kumwombea Rais Samia mpaka pale ambapo Tanzania itakuwa na amani zaidi kwa sababu ya vile ambavyo vitu anaviamini. Na pia ameweza kusisitiza zaidi kwamba Tanzania tuendelee kuwa au tuendelee kusimamia msimamo wake ule ambao anauamini, kwa sababu ameweza kuzungumza na kudai kwamba anahitaji kuona Watanzania wote wanatumia hiari pasipo kufanya kile ambacho yeye anakiamini, kwa sababu tunafahamu kila mmoja anafahamu kile ambacho Gwajima anakizungumza katika mitandao ya kijamii kwamba kuna feki, watu wamemtengenezea feki ili waonekane kwamba amechanjwa, lakini sio kweli kwa kile ambacho watu kadhaa wameweza kukizungumza. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo imefanya niweze kukusogezea ili uweze kufahamu mapema kwa haraka zaidi. Kwa hiyo Gwajima huenda kwa sasa ameweza kuvuliwa ubunge kwa sababu ya kile ambacho anapotosha watu kwa kadhaa wa kadhaa, kwa sababu ya vile ambavyo anaviamini, kwa sababu tufahamu kwamba Gwajima ni mchungaji, lakini mambo ya kisayansi hayafahamu au mambo ya kitabibu hayafahamu. Kwa hiyo huenda anaweza kuwa anapotosha watu, lakini kwa sababu tufahamu kwamba Rais Samia ni rais ambaye anahitaji Watanzania waweze kupata afya bora na pia asipoteze nguvu kazi, na ndio maana ameweza kufanya hilo jambo la kuleta chanjo ili watu wengine waweze kuchanjwa ili wasipoteze nguvu kazi, kwa sababu tunavyofahamu kwamba mtu anapofariki nguvu kazi ya taifa inafanyaje? Inapungua. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea Rais Samia kuweza kuleta chanjo hili, chanjo ziweze kuwasaidia watu kadhaa wa kadhaa. Ni kushauri wewe ambao hujachanjwa, chanjwa haraka sana ili usiweze kupata madhara ya corona, kwa sababu tunafahamu corona ni gonjwa ambalo ni hatari. Pia tufahamu kwamba watu kadhaa wa kadhaa wameweza kufariki kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama unahitaji afya yako iwe bora zaidi, basi hakikisha unachanjwa, kwa sababu tunaona watu kadhaa wanachanjwa, watu mbalimbali wamechanjwa, mpaka sasa hatujawahi kusikia au tujasikia watu wamepata matatizo ya aina yoyote yale. Kwa hiyo hakikisha kama unahitaji kuweza kupata tiba, kama unahisi kwamba afya yako sio nzuri, hususan wamewapa kipaumbele wale wanawake na pia wamewapa kipaumbele wazee. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama wewe ni mzee, basi hakikisha unachanjwa, kwa sababu tufahamu kwamba unapochanjwa basi unafanya mwili wako uwe katika hali salama. Lakini tukumbuke kwamba Gwajima ameweza kuzungumza kwamba inawezekanaje unachanjwa afu baadaye unapata maradhi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pia wewe chakachua akili yako uchague sahihi. Kama unachanjwa chanjwa, kama uchanjwi usichanjwe kwa ile hiari ambayo Rais Samia ameweza kuzungumza kwamba unaweza kuchanjwa au usichanjwe. Kwa hiyo unaweza kutumia hiari yako kutochanjwa kwa vile ambavyo Gwajima ameweza kuzungumza mambo kadhaa wa kadhaa, hususan katika swala la 66. Watu wengi wanazungumza hivyo kwamba ni chanjo ambayo ukishachanjwa basi unawekewa 66 ambayo ni alama ya mpinga Kristo. Tufahamu katika Biblia wameandika, katika Qur'an wameandika juu ya hilo alama. Kwa hiyo kikubwa zaidi nimeweza kusogezea, lakini jambo la msingi hakikisha unakuwa nasi katika chaneli yetu.